Pamoja na kazi hii kubwa aliyofanya mama rais wetu mpendwa, tunao wajibu mkubwa na sisi kujipanga kuona ni vipi sisi watu wa Kilwa tutapokea wageni ambao kusema kweli nategemea watafurika kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Sisi TAWA tunajipanga kwa kuongeza zaidi miundombinu katika maeneo yetu pamoja na kujitangaza. Kama mlivyoona kwamba tuna TAWA tunajitahidi sana kutangaza kivutio hiki.
Utalii ni fursa, ni fursa nzuri kwetu sisi wananchi wa Kilwa, kwa kuwa sasa tunakwenda kuzalisha ajira, lakini tunakwenda kuongeza kipato ama kukuza uchumi, uchumi wa serikali, lakini pia uchumi wa wananchi ambao wataamua kuitumia fursa hiyo ipasavyo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu kwamba sisi tuna jukumu la kuhakikisha miundombinu yote ya vivutio vya utalii tunahakikisha inatunzwa vizuri na haiharibiwi hovyo hovyo, ikiwemo majengo ya kale.
Na kwa sababu pia tumeweka sera na sheria za kuhakikisha kwamba tunalinda haya maeneo siku zote. Na mimi nasema kwamba kusingekuwa na hizi sera na sheria madhubuti ya kulinda maeneo haya, si ajabu hata haya maeneo na siku kama ya leo tusingeweza kuisherekea. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaendelea kusimamia sheria na sera kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu mwisho wa yote urithi huu ni wa wananchi, hasa wale wanaozunguka katika maeneo hayo.
Kwa hiyo vivutio vyetu kama tunavyohamasishwa na viongozi wetu ni kwamba tutakuwa na jitihadi kubwa ya kuvienzi ili watalii wafike kwa wingi na tuweze kupata mapato katika wilaya yetu na sehemu zetu zilivyokuwa na hiyo vitu vya kuvutia utalii. Kwa kweli hilo ndo tutakuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha utalii katika.